Na Kaini kama hata repent na akaamua kuenda down, licha kwamba Mungu amemuonya, lakini Mungu anaweza kupoteza mtu wake wa maana hapo chini ya jua, anayetembelewa na mtu ambaye amekataa maonyo. Kwa hivyo kuna watu ambao katika maisha walishakataa maonyo ya Mungu, licha kwamba Mungu ameongea na wao, walikataa maonyo ya Mungu. Na hao watu waliokataa maonyo ya Mungu ni hatari sana wewe kuweza kusikiliza sauti zao, sababu hiyo sauti yao ukisikiliza inaweza kukuletea distraction. Ni kweli wewe unapenda Mungu, ni kweli wewe unakubaliwa, umekubaliwa na Mungu, ni kweli wewe unatembea kwa njia ambazo Mungu anapenda, lakini lazima ujilinde pia. Companion yako ni nani unakaa naye? Who are you listening to even after God has blessed you, even after God has spoken good of you, even after God has accepted you? Whom do you walk with? Baada ya Mungu kukukubali, baada ya Mungu kukuita mtumishi wake, baada ya Mungu kusema mimi naenda kukubariki, then ni nani huwa unashiriki na yeye? Lazima uweze kuelewa ya kwamba kuna sauti za watu wengine baada ya Mungu kukubariki zitakuja zikiwa very deceptive, ziweze kukupeleka katika mahali haribifu. Hapo nimejaribu kutazama Kaini na Abili wamepeleka sadaka zao kwa Mungu. Mmoja amekubaliwa na Mungu, mwingine amekataliwa. Lakini hata licha kwamba Mungu anataka kumweka Abeli akiwa mzima kwa kumwonya Kaini, Kaini amekataa kuweza kuonywa na maonyo ya Mungu. Lakini hakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu amekiweka kwa anga ya kiroho ya Abili hakitaonekana kikitendeka duniani, kwa yeye kuhakikisha atamuondolea Abili uhai. Mwili ni muhimu sana chini ya jua, aidha kwa spirit ya giza ama kwa spirit ya Mungu, kwa sababu ili roho ziwe effective duniani zinahitaji mwili wa nyama, zinahitaji nafsi ya mtu icooperate na iishi kwa mwili wa nyama. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu ameshamkubali Abili, alikuwa na mission na Abili kujidhihirisha kwamba licha ya kwamba wazazi wao walienda kinyume, bado Mungu anaendelea kuthamini wanadamu. Lakini kukainuka roho hapo hapo kwa hiyo jamaa ambaye inasema huyu hataendeleza hii kizazi cha kumpenda Mungu, hataendeleza na ili wingu ambalo ni la kwenda mbinguni ama wingu la Mungu kukaa pamoja na sisi. There are people who are determined to make sure that they are so jealous and they're determined to make sure that there is nothing good that will work in your life. Even if hata kama ni Mungu amesema amekubariki, lakini watu huwa mara nyingi wanaangamia kwa sababu wanafikiria maneno haya kwamba baada ya Mungu kusema amekubariki atakulinda bila wewe kujali. You must understand, baada ya Mungu kukubariki, you must always invest in his voice so that you can be protected from the enemies ambao huwa wakishashindwa spiritually they come physically. Baada ya Kaini kushindwa katika ulimwengu wa roho na Abili, kumbuka Kaini alikuwa ni mtoto wa kwanza. Abeli alipokuja anakuja na roho ya kumpendeza Mungu, na katika kutumikia Mungu kwake spiritually, Kaini akashindwa kuweza kuwa wa kwanza ama mtu atakayepewa kibali cha kuongoza spiritually na ndugu yake mdogo. Na baada ya kushindwa, kile anafanya, anajua licha kwamba spiritually umenishinda, but as long as tuko na wewe kwa mwili hapa, hakuna mahali unaenda. Upanga niko nao. Let us see kama utatembea na kile ambacho umekipokea. Watu wa Mungu, nataka niwaambie kuweni makini sana. When God blesses you, you must be very watchful. And you cannot be watchful by your physical senses. To watch the things of the Spirit, you must be watchful by the eyes of the Spirit. Lazima uweze kuwa ni mtu wa kuomba, mtu wa kutafakari huyu Mungu na kumregeshea hiyo mzigo, ili akueleze jinsi ya kuweza kutake care of yourself while you're carrying such a blessing. Yesu Kristo kushukiwa na Roho wa Mungu kwa ukubwa na hata kuwatangazia watu kanisani ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu amenituma, hiyo haikumpa kibali direct. In fact ilimweka katika hatari. Wakawa wanang'ang'ana. Kadri alipo prove ya kwamba Mungu yuko ndani yake, ndivyo alivyojisongesha karibu na watu kuharibu mwili wake. And he was aware, akasema, najua spiritually you cannot defeat me, But I know you are after my body. Na akasema haribuni huu mwili na baada ya siku 3 nitafanya nini? Nitauregesha. Lakini kumbuka, baada ya Yesu kufufuka alipaa mbinguni, akatuacha hapa na ufahamu ya kwamba these people will be after your body, will be after your flesh, because they know as long as unaishi na Mungu ndani ya huo mwili, kuna vitu zitawangaisha. Watu wa dhambi wataumia, watu wa kufanya mabaya watasumbuka, na ili watulie waendelee kufanya dhambi yao comfortably, lazima mtu kama wewe ambaye unatembea kwa matendo ya kuhukumu hizo dhambi uondolewe mbele ya uso wao. So you must be very careful when you're walking with God. Ndio maana ukishaitwa na Mungu hautembei kila mahali kwa sababu unasikia kutembea kila mahali. Yesu alienda kila mahali akitenda mema, lakini kumbuka hapo kila mahali alienda, it is by the leadership of the Spirit. Hakuenda tu kokote akifanya miujiza pasina leadership. Masaa ambapo Lazaro amekaa mgonjwa, hakuenda immediately, aliacha mpaka alipofariki, akasema sasa ndio masaa yetu ya kwenda. Kuna mahali alienda akatoka katikati yao, walikuwa wanataka kumtupa chini, akapita katikati yao akaenda zake. Kuna masaa you can't minister to them. There are people whom you can't minister to them because they don't carry any repentant heart. Their aim is to destroy your flesh. Kuna masaa Paulo anatafutwa, imebidi wakamshukisha na kikapu atoroke, licha ya kwamba ako na nguvu za Mungu. Why? Because licha ya kwamba ako blessed spiritually na ako na power ya kufanya miujiza kiungu, ako na uwezo kuwabariki watu, lakini sio wote watakapokea alicho nacho. Kwa hivyo lazima atafute watu alioitiwa awabariki, badala ya kwenda kwa mtu yoyote na akaangamizwa kabla ya kuwafikia aliyoitiwa kuwafikia. Ukiwa unaenda bila kusukumwa na Roho, utajipata umeingia mahali umeanza kuwatumikia wasio, wataharibu mwili wako na roho yako haitawafikia walio. So you must always be very careful, very very careful when you are walking on earth. There are people whom you have been called to serve, and there are people who are after stopping your calling, not to make sure that you are not where God wants you to be. Some are close, some are near to you, some are far, but not that far, that much far. Lazima uweze kuhakikisha ya kwamba katika maisha unaoishi you are sensitive in spirit, so that your surrounding inaweza kuwa checked by the eyes of God. Mungu atazame na kuambie hii sauti usisikie,